Means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Umoja ni kitu cha muhimu kwa wana wa Mungu. Sisi ambao tumesema tunaenda mbinguni, tumeokoka, tumeacha dunia na mambo yake.
Kwa nafasi ili kusaidia juu ya adui fulani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme kunena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali.
31 mpaka 32.
Ndipo tukasafiri toka mto Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye.
Tutasoma tena kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12. Mhubiri 4:9 mpaka 12.
4:9-12. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Anasema moyo mmoja na roho moja. Huo ndio moyo wa Mungu ambao walikuwa nao au jamii ya watu wa kanisa la kwanza. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo, na wewe unatakiwa uwe hivyo. Kama ulikuwa na roho nyingine, basi hiyo roho unatakiwa uitoe, itoke kwa jina la Yesu, kwa sababu itakuchelewesha na itakufanya usimuone Mungu kwa sababu na moyo mwingine ambao ni kinyume. Lakini anasema hao walikuwa na moyo mmoja na roho moja, walimpendeza sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona kanisa lilikuwa linaongezeka kila siku, kwa sababu walikuwa na umoja, wanapendana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamwazia mwenzake mabaya. Hakuna mwingine alikuwa anamdharau mwenzake. Alikuwa anaona jinsi yeye alivyo, tena mwenzake inawezekana ni zaidi. Mwingine anaona kama mimi na fulani tunafanana, tuko sawa sawa. Basi ilikuwa inampendeza Mungu, kanisa likaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata walipotoa vitu vyao hawakutoa kusema mimi nimetoa kikubwa, kwa hiyo natakiwa mimi nipate fungu kubwa. Wote walitoa sawa sawa na wakagawiwa sawa sawa, wakaridhika, wakaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Lakini yeye aliungwa na Bwana ni roho moja naye.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Huku juu alikuwa anasema kuhusu, anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo. Kwa hiyo anasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, ndio. Lakini anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo sisi tumeungwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na roho moja na yeye, maana yeye roho yake ni umoja, moyo wake ni umoja, moyo wake ni tupendane kama yeye na Baba walivyo. Kwa hiyo na yeye anataka na wewe uwe na umoja na huyo mwenzako kama tulivyoumbwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambapo anaona kwamba una roho nyingine, bado hujaungwa na Kristo, kwa sababu umoja wa Kristo ndani yako unakuwa upo.
Kwa hiyo anachotutaka ni kwamba tuumbwe pamoja na yeye, tuumbwe pamoja na roho yake, umoja ambao anatamani tuwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
Galatia sura ya 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali.